Nitamwachia huyu mama fedha ambayo ina thamani sawa na gunia moja ya mahindi, na pia na huyu mzee pia thamani moja ya gunia na nini ya mahindi. Lakini sasa mahindi tu peke yake hayaendi. Mahindi peke yake hayafanyaji? Hayaendi. Lazima pia niwaachie mafuta ya galoni moja inauzwa shilingi ngapi? Lita moja 6,000. Kwa hiyo lita 5 galoni moja ni 30,000. Kwa hiyo nitawachia nini hizo, inakuwa maana ya mafuta lita 10, maana yake lita 5 na huyu lita 5. Sasa mzee sijui anapikiwa na nani, lakini anakula kwa majirani wanasaidia sasa. Na mwenyewe anaweza kumbe. Kama ana uwezo basi ni vizuri pia. Kwa hiyo nadhani naweza nifanye hivyo ili waweze kununua hayo magunia na hayo nani. Sasa sio taratibu utawapa, sio nikuachie wewe au tuachie wenyewe moja kwa moja?
Mimi nafikiri
Kwa huyu nadhani ana binti yake sio mbaya. Binti. Kwa mzee nikuachie wewe.
Mimi naitwa Kisese Athmani Kisese. Ni balozi shina namba 3 tawi la Mnane, ni mwenyekiti wa mabalozi kata ya Kikio. Hapa tumekuja kwa shughuli maalumu ya kufanya kazi za kilimo ambao tuliagizwa na mheshimiwa mbunge kwa ajili kutafuta mtu mmoja ambao hajiwezi kwenye shughuli za kilimo hasa kwenye kipindi hiki cha masika. Sasa tumemchagua huyu mama hapa, anaitwa Nyahawa, jina lake silijui kwa sababu huyu mama alivunjika mguu tangu mwaka jana mwezi wa kwanza. Kwa ana mashamba, ana wajukuu, hajajaliwa kupata mtoto wa kiume hata mmoja. Kwa hiyo tumefanya kumsaidia kwa sababu yeye hana mtu wa kumsaidia kulima. Kwa hiyo tumeanza hii kazi tangu asubuhi saa 12 na tumepalilia eneo lenye heka 1.5.
Hawa Shabani Tandu. Mama alivunjika mguu, ana miaka mingi sasa hivi. Kwa hiyo tumehangaikia kumtibu lakini mguu haukuweza kunyoka. Tumempeleka Makiungu, hawakufanikiwa kumnyosha mguu, mpaka sasa hivi anatembea na magongo. Kutembea kwenyewe anahangaika, hawezi sana. Yupo tu hapa hapa nyumbani, hawezi kufanya chochote. Ndio mimi ninayemlisha. Na mimi ndo niko peke yangu pale, sina mume, niliachika. Kwa hiyo tuko wawili, tuna mamangu na watoto wangu nipo nao sasa hivi hapa.
Kwa majina naitwa Dorothea Cleophas Delvas, ni mtendaji wa kijiji cha Mnane, kata ya Kikio. Siku ya leo tulikuwa tuna ujio wa mheshimiwa mbunge katika kijiji chetu, kata yetu kwa ujumla. Amefika kabla ya kuwa na mkutano, amefika katika kijiji hiki cha Mnane na kufanya ziara kidogo katika kaya moja ya maskini ambapo amehusisha kwenye kupalilia palizi ya mahindi pamoja na kuzungumza na kaya hizo, ambapo amefika kwa Bibi Hawa na Bwana Haji, ambapo wote pia ni wana kijiji cha Mnane wenye kaya maskini na wenye uhitaji, ambapo amewasaidia kiasi cha gunia mbili, gunia moja kila mmoja ya mahindi na mafuta lita 10 na kiasi cha fedha cha shilingi 60,000 kwa wote. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wake, na hili linafanyika kwa wote, ni tukio la kibinadamu na kwa kila mtu linaweza kufanyika. Tunashukuru sana kwa ujio wake. Wito wangu kwa wananchi wanaonizunguka ni kushirikiana pale penye uhitaji na kusaidizana pale popote ambapo mtu anahitaji msaada, na sio matukio haya tu ya kulima au ya nini, matukio yoyote yanayohitaji ushirikishwaji, wote wanahitajika kujumuika pamoja. Tusiishi kiujamaa, tusiishi kwa kutengana, bali tuishi kindugu.